Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Qiyamah, na jana tulisimama katika aya zenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira wa wujuhun yawmaidhin basiratun tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Aina nyuso mbili hizi, yaumaidhin, siku hiyo zenye bashasha na kunawir na furaha kwa yale watakayokuta peponi ya kuwastarehesha, na huku wakimtizama Mola wao, ila rabbiha nadhira, na waujuhu, na nyuso nyingine za watu wa motoni, yaumaidhin basira, zimekunjana tafrani kwa yale wanayosubiri au yanawasubiri. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zitajua. Tadhunnu bimaana tatayaqan, utakuwa na yaqini wa hakika sa na dhanna nyingi sana bimaana yaqin zaidi kuliko bimaana kudhani. Ziko hizi na hizi, na dhana zote mbili hapa, ya juu na inokuja aya zijazo ambayo tutaisoma leo pia inshallah, pia dhana ya kuwa na hakika wadhanna annahu alfiraq, tadhunnu an yuf'ala biha, zitajua kwa yale zitakaofikiwa na nini, an yuf'ala biha faqira, na livunjalo uti wa mgongo. Naam, itendewe jambo ambalo kwa kitisho chake linavunja uti wa mgongo. Alafu leo tunaendelea na aya 26 inshallah. Kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saqu bis-saq ila rabbika yawmaidhin almasaq. Naam, aya hizi tutazama leo makusudio yake inshallah, wallahu a'lam. Taban anasema hapa kalla idha balaghat taraqiya wa qila man raqin, wa qila man raqin wa dhanna annahu alfiraq waltafat as-saqu bis-saqi ila rabbika yawmaidhin almasaq. Na yawmaidhin ikija kasratain fathatain, alafu kuja alif na lam, hamza wasl, basi unaitia ni yawmaidhin almasaq. Nasomaje? Yawmaidhin almasaq, ila rabbika yawmaidhin almasaq. Naam, hapa kalla, na hii kalla maana nini? La hasha, hasha. Kukataa nini? Kukataa yale wanaofikiria na kudhana kwamba hakuna kufufuliwa. Walodhani kwamba hakuna kufufuliwa, basi anaambia subirini tu. Kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo, hasha. Kwa mnasema hakuna kufufuliwa yahsabu insanu alla najma idhama, hatutomkusanya. Maana hatutokusanya mafupa yake, yani hatutomfufua, au sio? Kukusanya mafupa ni kumfufua, kumfufua. Wadhanna annahu alfiraq ni kwamba nini? Pale atupojua kweli kuna kufufuliwa, kwa sababu pale haki inabainika. Wanasema annasu niyam, watu wamelala, wako mbali na haki. Annasu niyam wa idha matu intabahu, wakifa ndio wanatanabaha, wanakuja kuona ala, kumbe sisi tunacheza wama hayatu dunia ila mataa alghurur. Mataa starehe za udanganyifu zinakulaza usione haki. Hivi ndivyo ilivyo. Kalla idha balaghat taraqi. Kwa hivyo kalla haqqan, Manake bila shaka hakika sasa. Na kalla, hasha, sivyo hivyo, sivyo hivyo nini, kwamba unavyofikiria wewe kwamba hakuna kufufuliwa, eh? Hakuna kufufuliwa, eh? Wakapinga, wanataka waendelee tu waishi tu, eh. Taban wanasema nini? Kwamba baada ya kisha kupotea katika ardhi, udongo umekwenda kila pahala, mafupa yameshavurugika, upepo umechukua umevurumisha kila kitu. Kwa hivyo waqalu aidha dhalalna fi lardi aina la fi khalqin jadid, watasema nini? Tushapotea, dhalalna fi lardi, mchanga umekuja, upepo umekuja umevurumisha yule maiti, kisha kufa, kishaozeana, kishageuka mchanga, sehemu ya mwili wake umekwenda kila pahala, yule kwenda chini ya mti ukaingia katika matunda. Yani mtu kufanya kejeli, basi sehemu ya mwili wake ukaenda ukaingia chini ya mti ule, mti ule ukachukua ukapandisha katika matunda yake. Kwa hivyo mtu anakuja anakula matunda, ndani yake mna sehemu ya mwili wa mtu. Kwa hivyo umeliwa mtu mwingine. Akalu idha dhalalna fil ardh, tushapotea, kila kitu kimekwenda, vipi itakusanywa tena? Usipime uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako wewe binadamu muumbwa, eh? Waqalu idha dhalalna fil ardh inna la fi khalqin jadid, kuna tena kufufuliwa tena. Sasa wewe ukisema hivyo mwili ule hawezi kukusanywa, haniambia sasa wewe ulikuwa na kilo 120, sasa hivi mwembamba umekuwa kilo 90 au 80, kilo 30 zimekwenda wapi? Umepungua wewe, ndo wewe, akili zako, macho yako, kila kitu, kilo 30 zimekwenda wapi? Eh? Na zinazidi, unapozidi umezichukua wapi? Lakini binadamu kwa vile vile, au sivyo? Kwa hivyo hii uwezo wa Mwenyezi Mungu uliopindukia kila mpaka, uwezo uliokamilika katika kila ukamilifu. Subhanaka ya Rabb, subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo kalla, sivyo hivyo, lakini subiri utapoijua haki. Idha balaghat taraqi, idha balaghat taraqi, kitu gani? Idha balaghat taraqi, pale itapofika kwenye mafupa yako taraqi. Taelezea kidogo taraqi, kwa sababu pale ndo mwisho, pale ndo roho inapotoka pale. Na maudhu nini? Idha balaghat, kitu gani kufikia, itapofika katika mwili wako, katika sehemu ya turqwa, turqwatan, turqwa mifupa, tutaelezea sasa hivi kitu gani inapofika pale. Taban wakati an-nafs itapofika au arruh itapofika sehemu ya nini, sehemu ya juu ya mabega hapa, na tayari kutoka kwenye koo. Idha balaghat, ikishafika pale hakuna chochote cha kurejesha tena, hakuna chochote cha kurejesha. Kila sehemu ya roho inakwenda katika kila sehemu ya mwili, itarudi tena, na ishafika pale, time yake ishafika, na count down 10 9 8, itarudi itakwenda wapi? Idha balaghat taraqi. Sasa maudhu nini hapa? Kitu gani idha balaghat hakijatajwa. Hebu niambie yoyote anayesoma aya hii, idha balaghat, kubali kufika, itaporichi, itapofika taraqi kwenye mifupa ya nini ya koo hapa, bila shaka walam yati dhikr laha, limadha, halijatajwa kwa nini? Na yeyote ukimuuliza idha balaghat taraqi, mmoja atakwambia balaghat nafs taraqi, idha balaghat ruh taraqi. Nini tofauti baina nafsi wa ruh? Anajua binadamu tofauti, lakini zote mbili sahihi, ukisema nafsi, ukisema ruh. Taib, kwa nini sahihi? Allahu a'lam, lakini ndio ilivyo, ndio tunapopokea na ndio, au sio? Nafsi au ruh. Kuna waliosema nafsi na ruh sawa sawa, kuna wasema la, ruh ghair na nafsi ghair. Hatupo katika kuelezea ni tofauti baina nafsi na ruh, lakini wenye kutafsiri watakwambia idha, kwa nini haijatajwa basi nafsi? Mwenyezi Mungu akatajia. La, wallahi Hakuna kutaja lianna biilmi almukhatabu bihi, ilmu anaijua vizuri anayeambiwa maneno haya, kwa sababu kwenye haki sasa ya roho kutoka itapofika kwenye koo. Hebu niambie, itapofika kwenye koo kitu gani? Kitu gani kinachotoka katika mwili kafika kwenye koo? Eh, matapishi? Kwani unaumwa una kichefuchefu au nini? Abadan, hiyo hiyo ya nafsi ya roho eh. Na ni kwa sababu anaambiwa hivyo, kalla idha balaghat alhulqum. Alhulqum itapofika kwenye nini? Kwenye koo pia, au sio? Kwenye koo, halq, halq, hulqum. Eh? Kuna hulqum pia watu wa Turki, watu wa Morocco na wapi na wapi, kuna halawa special kama halua inakatwa vijisquare nini ndani juu yake na sukari na nini, wanapeki inauzwa, sio kama halua yetu laini kama ile na kidogo ngumu kuliko vile, na inajaza sukari na rangi mbalimbali na shape mbalimbali, na sukari wanaita hulqum. Hiyo sio hulqum, hulqum ya hapa ya Qur'ani. Hulqum kufika pahala ambapo bado kutoka tu roho. Idha balaghat alhulqum wa antum hinaidhin tanzurun, wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnatazama roho inatoka hivi hivi eh? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum eh? Walakin la tubsirun, nyinyi hamwezi kuona, sisi tuko karibu zaidi kwa nyinyi eh. Katika idha waqat waqi hii, idha balaghat alhuqum, ndo hapa idha balaghat taraqi. Na kusoma kwake tunasema idha balaghat taraqi, unasimama eh? Na utaka kuendelea idha balaghat taraqiya waqila eh? Taraqiya waqila. Halafu hii inakubalika maraq, kwa sababu nun sakne ikija na lam au re inakuwa idgham kamil bila ghunna, inafichika nun ile ghunna bila kuleta hata ghunna, inaingia kwenye lam re au kwenye la. Maraq imekubalika usomaji wake ha? Lakini hasa ili uitenge kila moja ipe maana yake. Waqila patasemwa man ni nani? Raq. Waqila man sakta basita, unasita kidogo, alafu waqila man raq, na wengine wanasema soma waqila man raq. Haya, sasa hivi tunakuja kuelezea maana ya haya maneno idha balaghat taraqi. Wanasema hii tarquwa, hii tarquwa ni mafupa mawili yamekwenda kwa urefu kwenye hii nahri, thagrat nahri ya nini, kwenye alama ya nini ya kuchinja. Unapomkamata mbuzi unataka kuchinja nini, unabinyabinya mpaka kupata ile pointi ya nini ya kuchinja, kumeingia ndani hapa kidogo. Bismillah rahman rahim, unapitisha kisu, sio? Na hapa kushoto na kulia ziko hizi tarquwa, tarquatan, mshipa wake uko huku moja na huku kwa lugha popular language, kwa kizungu wasema collarbone, fupa kola, sisemi collarbone, inakuja kwenye shingo, imekwenda kwa urefu hivi, imekaa kama S ya mbali hivi, S ya urefu, sio S ya kupinda eh. Ziko mbili, moja huku moja huku, left. Na kwa lugha ya kisayansi wanasema nini? Clavicle bone, clavicle, kuna left clavicle na right clavicle na kirefu hivi kidogo moja huku moja huku, hii inaitwa turqua taraqi eh. Taraqi nyingi, turquatani ndo hizo eh. Na kwa hivyo unaweza kusema ni part of the shoulder, sehemu ya nini ya mabega eh. Idha balaghat taraqi, hii imetumika mafupa, na kule idha balaghat alhulqum, kwenye koo wenyewe, kwenye hanjara eh, kwenye koo hapa ni hiyo hiyo taraqi, sehemu hii au sehemu hii kati ni mote sasa eh, bimaana kwamba ni ishavutwa kila pala koja bado kutoka. Ikishafika hapo, yani time ya kutoka hapo ndo watajua, watasema nini, tutafufuliwa sisi eh, inna lamarduduna fil hafira, au waliosema kwamba kuna kufufuliwa eh, ayahsabu linsanu an lan najma idhama, kwamba hatuwezi kukusanya. La, tutaweza eh? Tutaweza na atajua idha balaghat taraqi, idha balaghat taraqi. Kwa hivyo Inapokuwa roho inataka kutoka na ikafika katika sehemu ya koo hapa, wasala tarquwatain, juu ya kifua hapa sasa, ndio inafika nini kwamba roho inataka kutoka, halafu waqila, patasemwa au pakasemwa nini? Man ni nani? Raq, man raq, man raq ni nani? Raqin. Na raqin maana mbili, maana moja nani wa kumganga, anatakiwa mganga kufanyiwa ruqya treatment, eh? Man raqin bimaana ruqya, man yarqi. Wa man raqin bimaana ya pili, ya kupaishwa raqi ruqya wa raqi ruqi, arruqi, kupaishwa na kupelekwa juu. Tayeb, kupaishwa, nani atakayechukua roho hii, nafsi hii, roho bila shaka kupaishwa, eh? Nani atakayechukua kupeleka? Hapa utaona watu katika mufasirini wanatafannan katika kutafuta nini maana ya kusudio nini manraq, wakaona kwamba iko maana mbili, wallahu alam, inaweza kuwa zote, inaweza kuwa moja katika hizi mbili. Tukitizama kwamba maana ya mwanzo man raq, nani wa kumtibu? Yuko daktari hapo karibu? Swali man raq kaana almuhitina bihi, wale waliomzunguka wanamtazama hali yake, eh? Wanatazamana na kuulizana, eh? Jamani, hakuna daktari yote mkamleta? Hebu kamwite, mpige simu fulani aje. Hali mbaya sana, labda kama ataweza kumwahi kumsevu, eh? Man raq, nani daktari atakayetibu? Wanatazamana, nani man yunqidhu, eh? Na inaweza kuwa nani man yunqidhu, akamsomea Yasini, akamsomea nini, akamsomea dua, ala akitoka, aende uzuri. Wakati huo ndio mbio mbio, kila mmoja anahangaika. Man raq, ikiwa kumtibu akarudi mzima, ikiwa kumsomea somea akaondoka mzima huko, zikakubaliwa dua na nini, au ikawa takhfifu, wallahu alam taban. Suala man raq, ikiwa nakusudiwa na wale watu wanaotazamana na mgonjwa wao mbele yake, vipi watamuokoa na mauti? Hakuna. Na suala hili taban istibad, kwamba hakuna yeyote anaweza kufanya jambo ya kuweza kumwokoa, na hakuna anayeweza kumwokoa kwa ile hali iliyowafikia. Wanasema litabib ilman yujla bihi, tabibu anayo ilmu ambayo anaweza kuitoa kwa kusaidia, maadama fi ajali linsani taakhiru, as long as katika ajali yake bado yuko muda, bado ana siku, wiki, wiki mbili, mwezi, madam iko Mwenyezi Mungu kamwandikia ajali yake iko taakhiri, sio leo, basi daktari anakuwa anaweza anacho cha kuchangia katika kumsaidia yule mtu akainuka akaweza kunini kupata hali ya ubora. Alhamdulillah, sasa hivi ya jambo la tunafikiria ndio anaondoka tu tena, au sio? Wanasema litabibu ilman yudla bihi madama fi ajli linsani taakhiru, as long as iko taakhir bado, basi daktari anaweza kusaidia kitu kidogo, kampa dawa kani, lakini asema hata idha manqadhat ayamu muhlatihi, kishamalizika siku za nini alizopewa za kusubiri mpaka ifike dakika ile, idha inqadhat ayamu muhlatihi hara tabib, ihtar atabibu, hajui afanye nini, anakwenda mbio, dawa hii akarudi, akaenda mbio. Hara tabibu, wa khanathu alaqaqiru, na drug zake zote zitamkhini siku hiyo, hazitofanya kazi yake, roho inatoka. Basi hizo akakir zake, madawa, ma injection, mashindano, manini manini, akakir zake, drug zake, dawa za kutumia, zitamkhini siku hiyo, hazitofanya kazi kama inavyofanya kila siku, ikawasaidia watu akawaponesha. Mali mudawi wa mani tabib, Na kazi yote itakuwa bure. Kwa hivyo ukitizama katika hali ile tumesema raq bimaana ruqya, kuponesha, man raq, na tumesema kwamba hapa ni binadamu wale waliomzunguka. Taib, wakasema la, inaweza kwa man raqin, nani atakayechukua. Na tukisema maraq, yule ambaye alladhi yartaqi bihi, raq ruqya, waraq arruqi, kupaa na kwenda juu, kupaa na kwenda juu. Tunasoma katika hadithi ya Mtume saa sallam kwa wasoma Qurani, Rasul saa sallam anasema bima maana hadithi, anaitwa liqari lqurani, yule mwenye kusoma Qurani ataambiwa iqra warattil wartaqi. Iqra, soma, warattil, soma na ulete tartili nzuri, wartaqi, kila ukisoma aya panda daraja. Ukisoma irtaqi bimaana kupaa na kwenda juu na juu, irtaqi ruqi, man raqi, kwa maana moja kwamba kupaa, maana pili treatment, kuponesha. Basi tukizama hii iqra wartaqi, Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi hadha alhadith bima maana iqra warattil wartaqi, soma panda, soma daraja, soma daraja. Unasoma kama kunta turattilu fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma wapi duniani. Fa inna manzilatak, ujue kwamba manzila yako hiyo pahala pako peponi, inda akhir ayatin kunta taqrauha, hii aya yako ya mwisho umehifadhi aya 1200, aya 5, aya msahafu mzima, basi pale mwisho wako kunta taqrauha, lakini manzila yako inda akhir aya, mwisho wa aya. Tib, kwa waliohifadhi tu, kwa waliohifadhi tu, yani kama hujahifadhi kitu ndio huna chochote daraja utaka ground floor ya peponi. La, wanasema iqra warattil wartaqi, soma, lete tartili. Si unasoma kila siku juzuu juzuu mbili mfano, au sio? Sasa hii ndio maana. Kwa hivyo kuna maana moja kwamba yule ambaye fa inna manzilatak inda akhir aya man yulazim manzila, cheo chako, liman yulazim liman yulazim Qur'an tilawa, yule mwenye nini kusoma, bimaana yulazim nini, kwamba daiman hawachi safu, kila siku anasoma kitu chochote, anasoma anasoma litilawa wal amal bil Qur'an. Na maana aya, mtu anasoma kila siku hajahifadhi, na yeye pia itampeleka daraja. Ratil kama ulivyokuwa ukisoma, kama kunta nini kama kunta turatil fi dunya, kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Wartaqi warqi wartaqi wartaqi bimaana ruqi. Kwa hivyo tukizama arruqi na ruqya, ruqya kufanya dawa, man raq na atakayefanya dawa hakuna. Na itakuja ya pili kwamba nini, nani man raq, nani atakayepaa nayo? Maraq yule mpaaji na ile ruh, malaika itakuwa nini? Ni malaika. Kwa hivyo hapa wanasema kwamba inaweza kuwa nini, malakul maut. Malakul maut anauliza awani, tawafathu rusuluna, sio amfisha nini wajumbe wetu. Yani malakul maut ana nini, malaika wake wasaidizi wake ambao nini, kila mmoja anafanya upande wake. Wewe nenda continent gani, wewe nenda continent gani, wewe nenda pale fulani, wewe wanakabidhi ruh. Na usifikirie kwamba kazi nyingi za mzidi huyu, kwa hivyo lazima washirikiane wasaidie. Sababu unapokufa mpigo mmoja watu 1500 au ngapi, kila mmoja anafanya kazi yake, hata ikiwa taifa. Kwa hiyo malaika anauliza, wanauliza wale qabdh al-arwah, wenye malaika qabdh al-arwah, wale wenye kukamata roho za watu na kuzitoa, anaambia man minkum, nani man raq, nani katika nyinyi atakwenda kumtoa painayo roho yake? Kwa maana ruqi, yani kupaa. Nani atakayepaa naye kuichukua roho? Kila mmoja atazamana, wallahu a'lam taban. Kila mmoja na mimi sitaki roho hiyo, wala sitaki kupaa nayo. Hayo matusi yatakayofika na maneno makali makali yatakayosikika huko juu na weka na paa naye. Kila mmoja yarfudhu qabdaha faljasad, jasadu najis, Jasad ya najisi wa najas wa ruh khabitha kariha ruhu kadha, hataki kila mmoja mpaka malakul maut, bosi atoe fulani, mchukue nenda naye. Kutoka amri khalas, hamna kuni la yasuna Allah ma amarahum yafaluna ma yumarun. Lakini pale wakiuliza, je, man raq, iko swala wanaulizwa malaika na bosi wao, bosi kuu, ndio tunaita Israeli sijui, lakini haijathibiti hiyo. Sema malakul haya, Qur'an nasema nini? Malakul maut, malakul maut. Tayeb.
Kwa hiyo kama mja ni mwema, maanake ni fahari na
La, hiyo jambo jingine, kila mmoja na hamu anataka kuchukua. Tazungumza nini? Maana katika nyie wale wanaokataa kwa ajili ya nini? Kwa hali ya yule mtu ilivyo. Kwa hivyo arruhu tayyibin, la alladhi tatawaffahu almalaikatu tayyibin, yatasabaquna ilayhi, wanakimbia mbio, wanaharakisha, kila mmoja anataka yeye, kila mmoja anataka yeye. Kwa hivyo hapa waqila man raq wadhanna annahu alfiraq wadhanna wa aiqana, na akawa na yaqini kwamba hapa ndiyo firaq. Na firaq maana gani? Firaq dunia, kufariki dunia, kuiacha. Firaq nini? Kuiacha dunia peke yake, na yeye anakwenda peke yake anapokwenda. Wadhanna annahu alfiraq, firaq ruhihi lijasadihi, maana ya pili firaq, kufarikiana roho yake na mwili wake. Alfiraq khalas, unatoka ndio roho ndio nakwenda zangu, shafika wakati nabakia mwili tena, pelekeni chini ya ardhi tena, wadudu wanasubiri kule taakulu dudu. Kwa hivyo alfiraq nini? Bimaana moja, firaq ruhihi lijasadihi, kutoka roho kuna kitu chake, au firaq dunia, kuiacha dunia ukenda sehemu nyingine tena, kwa sababu roho inapaishwa, wewe unaondoka mshani, au sio? Kwa hivyo hapa wadhanna annahu firaq, kwamba ajua kwamba hapa kuna kufarikiana. Wadhanna annahu firaq waltafati saq, wadhanna wa aiqana annahu firaq. Na dhanna tumesema kuwa yaqini, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Wale mtu wa peponi anapopewa kitabu chake anakipokea biyadi yamin, fa ama man utiya kitabu biyamin fayaqulu ha tazameni, iqra'u kitabi, inni dhanantu, nilikuwa na yaqini, anni mulaqin, nitapambana nayo nini, hisabu yangu. Kwa hivyo nimejitayarisha kwa hisabu, nimefanya amali njema. Naam. Na pia qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allah, katika Al-Baqara watasema wale wana hakika kwamba watapambana na Mwenyezi Mungu, tunakwenda vitani, tupeleke, kwa sababu pepo tunaiona mbele yetu. Kwani qala alladhina yadhunnuna bimaana yuqinuna, wana yaqini, yadhunnuna annahum mulaqu Allah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kwa sababu sisi kidogo, la wallahi, Mwenyezi Mungu yupo, twende. Kwa hivyo wenye imani wanakwenda, ama wengine sijui nini, maadui wengi, maadui sijui nini. Kwa hivyo hapa maana dhanna bimaana nini? Kwamba na hakika kwamba ni dhanna annahu alfiraq bimaana aiqana annahu alfiraq, wakawa na yakini kwamba huku ndiko kuondoka. Inshallah tutasimama kwenye kauli waltafati saqu bisaq na maelezo kidogo tutajaribu kuifahamisha kesho inshallah katika darasa yetu. Wabihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.